E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa kirafiki ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Powerdynamos, na Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli la Willy Essomba Onana pamoja na goli la Fabrice Luamba Ngoma, maingizo mapya ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Basi magoli haya yalitosha kuiangamiza meli ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia. Sasa kwa upande mwingine, katika mchezo huu tukio ambalo limeweza kwenda viral zaidi na kutrend ni kuhusiana na kitendo cha kocha Robertinho Oliveira kuto kumpa nafasi Moses Phiri, jenerali, mchezaji ambaye alianza vizuri ndani ya kocha wekundu wa Msimbazi katika msimu wa mwaka 2022 2023, lakini majeraha ndiyo yaliyomrudisha nyuma mchezaji huyu, lakini kwa sasa mchezaji huyu yuko fiti 100%. Mashabiki wameenda mbali zaidi na kuona ni kwa nini Moses Phiri apewi nafasi ya kucheza licha ya kuwa fiti, na ukiangalia akiwa katika nchi ya Uturuki kuna baadhi ya michezo ambayo aliweza kupata nafasi ya kucheza michezo ya kirafiki. Sasa kwa nini katika mchezo huu wa kirafiki ukiangalia Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya mambo makubwa akiwa na wekundu wa Msimbazi, kwa nini asipewe nafasi hata dakika chache za kuweza kuonyesha kile ambacho aliweza kukifanya katika nchi ya Uturuki? Sasa tukianzia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Juma Ayo ameweza kuzungumzia ishu ya Moses Phiri kuto kuchezeshwa. Juma Ayo anasema hivi: kuto kucheza kwa Moses Phiri ni mwendelezo wa msimu uliopita tangu aje Robertinho. Hata mwishoni mwa msimu uliopita Phiri hakuwa kipaumbele cha mwalimu. Inahitajika maelezo ya kiufundi kujua shida ni nini, kwa sababu mwalimu ndiye anatajwa wachezaji wake, lakini uhalisia Moses Phiri anahitajika bado katika safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Huyo ni Juma Ayo. Lakini Kene mchambuzi anasemaje? Anasema hivi: unakumbuka mshambuliaji Moses Phiri wakati anatua tu ndani ya Simba Sports Club, ukaja kumfuatilia tena baada ya Robertinho kutua. 90% kocha mkuu wa klabu ya soka Simba Robertinho na benchi lake wanakwenda kuiua kipaji cha Moses Phiri. Nimefuatilia tangu msimu uliopita, baada ya Moses Phiri kupona ni ngumu kumwona akipewa nafasi, mpaka kuna muda mashabiki wa Lunyasi wakaoji. Tukirudi katika pre-season ya Lunyasi, Phiri alikuwa anajituma na kupambana sana ili kujiweka fiti, lakini bado imekuwa ngumu kupewa kipaumbele na nafasi ya kurudisha hali yake ya mwanzoni kufumania nyavu. Moses Phiri uwezo wake wa kufunga hakuna mbongo anayepinga, uwezo wake wa kujituma unafahamika, akiona lango kukuuliza ni swala la kawaida. Target man. Note, siamini majeraha ndiyo chanzo cha Moses Phiri kukaa nje muda mwingi. Alipona mapema na muda mwingi alikuwa fiti, lakini akawa hapewi nafasi wala muda. Kocha ambaye hataki mafanikio labda ndiyo mwenye uwezo wa kukitenga kipaji cha mshambuliaji huyu mwenye uwezo wa hali ya juu. Huyo ni Kene mchambuzi akizungumzia swala la Moses Phiri kuto kupewa nafasi na kocha Robertinho Oliveira. Sasa mara baada ya ili kuibuka, mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya Simba Sports Club kuweza kuposti matokeo, wengi wameoji ni kwa nini Moses Phiri sambamba na Peter Banda hakupewa nafasi. Tukianzia kwa huyu anajiita Gay Isto, anasema hivi: hata kama sijui mazoezi yanaendeleaje, ila nitakuwa mwisho kuamini kuwa Boko anapata namba mbele ya Phiri. Pia sielewi timu inatumia mfumo gani kucheza. Sadio na Kibu gemu iliwakataa toka muda, ila wakaendelea kubakizwa. Chama aliyekuwa anaichezesha timu first half unamtoa kocha, anafikiria kwa makamasi au? Tuna talented player wengi na wazuri sana, ila hatuna kocha. That the point. Justice for Phiri, justice for Phiri, Robertinho out. Huu ni mshabiki akitaka sisitiza kwamba kwa sasa wanataka haki kwa Moses Phiri ya kuweza kupewa nafasi uwanjani.
Lakini Ngusa Sijuda anasema hivi, hatuna kocha, unamwacha Kibu 9 kweli? Wapi Phiri, Baleke na Boko? Unatuwekea Kibu kweli, halafu sabu anaingiza kama tuna mashindano wakati ni friend mechi tu. Huyo ni Ngusa S Juda. Lakini huyu ni official Macd anasema hivi, hatujafurahi, nimechukizwa sana na upangaji wa kikosi. Kwa nini hamchezeshi Phiri? Kama hamtaki aseme basi. Na hivi huyo Saidio huwa akampa nini? Kwa nini anapendwa sana, kwa nini anapenda sana kumtoa Chama na kumwacha Sadio ndani? Yani Luis Miquissone kacheza bila balance yote, kozi hajacheza na Real Clear Tusto Chama. Tulitarajia sana kuiona pacha yao inarejea sana, kwani kwa nini kawapishanisha? Kikweli nitamani sana kumuona Chilunda akicheza, lakini hajampanga kabisa. Heti huyu kocha naona safari yake ya kuondoka imefika sasa. Lakini Handruvia anasema hivi, sema huyu kocha aache, Phiri deserve some minutes, it respect for our delay general not to play kwenye gemu muhimu kama hii baada ya kuwa nje muda mrefu kwa majeruhi. Kibu na Sadio hakustahili kuwepo uwanjani muda wote ule, alafu eti crowd ikose nafasi ya kumwona Phiri. I say nimeumia sana, kwa mara ya kwanza nimemquestion uwezo wa huyu kocha. Anapanga team based on nini? Kwa nini hatoi nafasi kwa wachezaji kuonyesha walichonacho? Yani Kibu anacheza dakika za Phiri, Banda, Kramo na Chilunda. Kama ameshindwa kuwaamini hao wachezaji katika mechi ya kirafiki, unadhani watacheza lini? Lakini mzee wa busara anasema hivi, sawa tumeshinda, lakini ni swala la Moses Phiri kuwekwa benchi kila mechi halafu Kibu anaanza inaumiza sana kwa wachezaji waliopo hapo Simba. Kibu anastahili kuanzia mkeka, hamwezi kuliona ili, ila ni wazi Moses Phiri hana raha tena chini ya kocha Robertinho. Lakini huyu anaitwa Kaktuv Liverpool anasema jamani, hila huyu kocha wetu kuto kuchezesha baadhi ya wachezaji hatutakubaliana nalo. Yani hata hii mechi ya kirafiki Moses Phiri hachezi, yani wachezaji wengi hatujawaona, eti Kibu na Sadio ndio wanacheza dakika zote, hiyo ndiyo nini sasa? Mwingine kwa chini akaandika bifu ya kocha wetu na Phiri na Banda itaisha lini? Lakini huyu International Medical Tourism anasema hivi, utabiri wangu ni kuwa kocha Robertinho atakuwa kocha wa kwanza kufukuzwa. Kibu Dennis na Sadio wanaanzaje kucheza hii mechi dakika 80? Ana shida binafsi na Moses Phiri. Kulikuwa na sababu ya leo kuto kucheza. Kama Phiri anafanywa hivyo, Banda je? Huu ni mtazamo wangu. Lakini huyu mshabiki mwingine anasema hivi, huyu anaitwa Messi Baby anasema hivi, ni sawa ila kocha wetu atuambie kama ana matatizo binafsi na Phiri. Naona yupo kwenye ajenda ya kumshusha kiwango Phiri. Ana maaba na Kibu na Godfather, ila hakukuwa na umuhimu wao kucheza dakika zote. Lakini Eda Happiness kwa juu akasema hivi, kwa nini Phiri ana shida gani na kocha? Anyways, nilijua na nyie leo mnakuwa na vikosi viwili kama Yanga Sports Club. Huyo ni mshabiki Eda Happiness akitumalizia baadhi ya comment ambazo tumeweza kuzisoma kuhusiana na kile ambacho mashabiki wengi wameweza kuchukizwa nacho kwa kocha kuto kumwamini Moses Phiri. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za kocha kuto kumchezesha Moses Phiri Jenerali, wewe umezipokea vipi? Hebu shuka eneo la comment hapo ukadondoshe maoni yako na sisi tutakuja kuyapitia. Asante.